Haya wakuu wangu, bila shaka kila mmoja yuko sawa, yuko sawa hapo, tunaendelea vizuri na mambo yako poa. Sasa kuna mtu ambaye amenitumia hii analysis na alinitumia toka mwanzo. Nadhani tulishaanza kumfanyia monitoring tangu yuko katika haya mazingira, niliwatumia kwenye group. Alitoka katika mazingira haya huku, alishuka, alikuwa katika mazingira fulani haya, katika mazingira aliyoshuka katika mazingira ambayo haya, lakini tukasema kwamba inatakiwa aje arudi achukue hizi liquidity zeni aende. Lakini sasa kwa nini nimewaiteni hapa? Ni kwa nini nimewaambia mje katika hii meeting, au kwa nini tunafanya hii meeting? Lengo ni kufanya analysis pamoja, ni kufanya analysis pamoja ili mambo yaende sawa sawa. Sasa naomba mnisikilize kwa GJ au GBP JPY kama nilivyowatumia kwenye analysis za kwenye group hapo, kwenye group letu hapo. Wakati tunafanya bila shaka nasikika. Sijui kama nasikika hapo, mnanisikia? Kama mnanisikia mmoja aongee ili nijue nasikika hapo. Do you hear me? Kama kimya manake sisikiki.
Unasikika?
Nasikika eh?
Ndiyo.
Okay, basi jambo la heri. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunakifanya hapa kwa GJ ni kitu cha namna hii hapa. Kitu ambacho tulikuwa tunakifanya hapa ni kitu cha namna hii hapa. Ukiangalia kwa GJ, kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kitu cha namna hii. Naomba nifute hizi, nifute hizi. Acha tutoe hii hapa. Sasa mambo yaende. Sasa ukiangalia huyu jamaa, kitu ambacho kilikuwa kinafanyika hapa, angalia hapa. Kuna mtu amenitumia kitu cha namna hii hapa. Akaniambia, mwalimu, mbona kuna kitu cha namna hii kwamba ukiangalia hapa ni kama hii market ilitengeneza swing, kwamba kulikuwa na swing formation low na kulikuwa na swing formation high hapo. Then market tutegemea ikifika hapa then irudi katika hii swing iende chini, au kwa kuwa imeshavunja hii, manake imeshatengeneza kitu ambacho tunasema ni shift. Then tutaangalia hizi liquidity ambazo tunazo hapa, then hii market iende huku chini. Nikasema you are right but somehow you are wrong, kwamba yuko sahihi lakini kuna muda ambao hayuko sawa, kwamba yuko wrong. Kwa nini tunasema hivyo kwamba yuko wrong? Ana reason ambayo ni nzuri kabisa sokoni, kwamba reason yake ambayo anaifanya sokoni ni reason nzuri kabisa, ni kitu ambacho kipo sahihi kabisa. Ana reasoning ambayo inamfanya kuhisi hicho kitu kwamba ni kweli hii market wakati inatengeneza hapa mpaka hapa ilitengeneza kitu ambacho tunasema ni minor swing. Ni minor swing kwa sababu tunakuwa na major swing na minor swing, kwamba ni kweli imekuja kuvunja hiyo minor swing, na katika haya mazingira ilikuja ikatengeneza kitu cha namna hii, ikatengeneza failure swing ambayo tunasema ilitengeneza equal low, then hii market ikapush up. Sawa sawa. Sasa ili push up kwa namna gani? Unakuja kuona kwamba ilikuja kuchukua hizi liquidity ambazo zipo katika hili eneo hapa. Kama upo kwenye kelele hapo, naomba uzime mic yako ili usiinterfere hiki kitu ambacho tunakifanya hapa. Sawa sawa. Au kama hauna interest, you left, una left ili usisumbue watu hapo. Kwa ili push up kuja kuchukua hii liquidity ambayo ilikuwa hapa, na hapa palikuwa na flip, palikuwa na flip katika hili eneo hapa, na inside the flip ndo tulikuwa na OB kwa sababu tulivunja hii, tulishift tukatengeneza break of market structure katika hiyo point hapo. Kwa ukija kuangalia hii market, ukiangalia market ya namna hii, unakuja kuangalia kwamba kwa sababu tunasema kitu ambacho kinaamua matokeo sokoni tunasema ni market structure, ndicho kinachokuwa kinaamua, ni very powerful sokoni, ndio kina mazingira makubwa ya kuamua ni nini kifanyike sokoni, na hizo liquidity inatakiwa ziwe inside market structure, ndizo ziwe obeyed, ndizo tuzifuate. Sasa ukija kuangalia kwamba ni kweli hiki kitu kimefanyika hapa na imevunja hapa, lakini market structure ulionayo ni ipi ambayo unayo katika hilo eneo hapo? Ni eneo gani ambalo unakuwa nalo hapo? Ni nini ambacho kinakufanya wewe uamue kwamba hii market inaenda katika hii direction huku, au hii market inatoka hapa kwenda katika hii, manake inatoka huku ivunje huku? Unajikuta kwamba hauna hicho kitu, Hauna market structure ambayo inakusupport wewe kwamba ukitoka hapa uende wapi? Uende huku juu. Hakuna hicho kitu. Hauna market structure ya aina hiyo katika hiyo point hapo. Sasa kitu ambacho unakifanya hapa, naomba ni create tu hapa ili tuoneshe kitu fulani hapa kwamba hii market tayari ilisha shift katika hii point, ilisha shift katika hii point hapa. Then katika hii point, katika point hii hapa unakuja kuangalia kwamba hii ni continuation na sio ungetumia hizi liquidity hapa kuja kusema kwamba hii market itabuy. Manake hii market ilikuwa inakamilisha tu hii structure hapa, kwamba hii market ingawa ilikuwa inaenda kwa hii motion, kwamba hii motion ilikuwa ni kama inaenda by correction sana hapa, ikavunja hapa, lakini hii yote ni inducement, then market imeenda katika haya mazingira. Sasa kwa formula za trading, kwa sifa za trading, manake kutoka hapa mpaka hapa, manake hii ni impulse, ni impulse hiyo. Then hapa hii ndio total correction hii, then market inatakiwa iende huku chini. Kwa nini nasema hii ni impulse? Ukija kuangalia kwamba hii market manake wakati ina consolidate kutoka katika hii point, kutoka hapa juu ilipokuwa ina consolidate kutoka katika haya mazingira hapa juu, hii market manake ilikuwa ina consolidate in terms, inaenda in the direction of trend, inaenda katika hiki kitrend, manake ilikuwa inaenda chini. Kwa hii market ni chote hiki tunasema ni impulse, ingawa ndani yake ilikuwa inafanya inducement ndogo ndogo ambazo zilikuwa kwa nini wanafanya hizo inducement ndogo ndogo? Kwamba kuna watu ambao hii trade wakati inatoka kwa mfano kama hapa juu au hapa au hapa, waliachwa kwamba hawakuchukuliwa na hii trade, then manake wanakuwa wanaingia kwenye hizi inducement ndogo ndogo. Sasa ukifika kwenye liquidity za namna hii ambayo ukiangalia left, manake kulikuwa na liquidity ambayo ilikuwa katika hii point hapa. Whatever, kuna watu ambao wanasema kuna liquidity engineering, whatever wewe you call it, kwamba namna gani wewe unaita unajua mwenyewe. Sasa ukifika kwenye liquidity hizi kubwa ndio unapata inducement kubwa kama hii ambayo imepatikana hapa. Tulipata kwa sababu tulikuwa na hii. Kuna watu ambao walibuy hapa wakaja kuchukulia take profit zao kwenye hii point hapa, kwenye hii peak ambao kuna liquidity nyingine hapa. Sasa ni nini ambacho kinafuata hapo katika haya mazingira? Unakuja kuangalia kwamba hii ya kitu ambacho kilifanyika hapa, hii market ilishatengeneza shift katika hii point, kwa sababu hii market wakati inatembea katika haya mazingira hapa, katika hili eneo, wakati inatembea ilikuwa inatengeneza kwamba ilitengeneza swing formation hii hapa, then ikatengeneza swing formation, then katika haya mazingira ikaja ikatengeneza equal low hapa, ikashindwa kuvunja hapa, then market ikaenda katika haya mazingira ilivunja hapa, then hii market imekuja kuvunja once again huku chini, maanake ilivunja katika hili eneo ikashift once again, then ilipotoka huku imekuja kuvunja tena hii point hapa, then ikaja ikatengeneza swing low hapa, then market ikaenda kwa hapa. Market imeshift hapa, imeshift katika hii point hapa. Na kama imeshift, ni kitu gani ambacho kimesababisha hapa tupate hii shift hapa? Tungedili na hili eneo kuanzia hapa mpaka katika hili eneo hapa chini, unakuja kukuta kwamba tuna hili eneo ambalo ndio limesababisha tupate shift hapa juu katika hili eneo hapa hapa. Kwa kitu ambacho tunakuja kudili nacho, tunakuja kudili na liquidity ambazo tunazo hapa. Kwa hiyo hii market ifike kwanza huku kabla haijafika huko chini iendake, kama itakuja kuvunja hizi liquidity ambazo tunazo hapa, ndipo tutakuwa na uhakika kwamba hii market will continue being downside, itaenda chini zaidi. Kwa kwanza tuvunje katika hizi liquidity, tuchukue hizi liquidity hapa, then tuwe na uhakika kwamba ikichukua hapa itatupatia structure ya namna gani, kwa sababu tunasema liquidity sometimes ili iwe powerful liquidity, ili iwe ni liquidity sahihi, lazima iwe inside the structure, iwe kwenye market structure ambayo ni sahihi, na tofauti na zile structure za smart money concept ambao mtu anakuambia swing formation high na swing formation low ni market structure, totally wrong. Kitu ambacho natakiwa ukipate, upate structure za kweli, aidha uwe na triangle au uwe na rectangle, uwe na vitu vinginevyo huko, aidha uwe na diagonal, uwe na vitu vingine huko, truncation na whatever, uwe navyo hivyo. Sasa ukiwa navyo hivyo, ukishajua kwamba hii market imenitengenezea hicho hapo na ndani yake kuna liquidity ya moja, mbili, tatu, ndipo unapoweza kujua kwamba sasa hivi nipindue meza kwa namna gani kwenye hii market structure, ni trade move ipi hii move ambayo itanipeleka wapi. Sasa ukija kuangalia kwa GBP ya Japanese yen, ukija kuangalia kwa pound yen alichokitengeneza hapo, unakuja kuona kwamba Hii market baada ya kukutengenezea, ilikutengenezea shift ndogo hapa ambao watu wanasemaga ni change of character, ambayo ilikuwa ni minor, lakini major imekuja kupatikana baada ya kuvunja hii, ndio tunasema ni major change of character. Hii ilikuwa ni minor, hii hapa ilikuwa ni minor kwa sababu ilivunja minor structure. Hii ni major change of character kwa sababu ilivunja hiki. Sasa ukija kuangalia kwamba inside hapa kwenye hii swing unakuja kupata kwamba kuna liquidity ambazo zitakuwa hapa. Nakumbuka hii ni time frame ya 4 hour. Naelekeza hapo kwa sababu ya mtu ambaye amenifuata inbox kwenye group ananielezea kwamba hii market inatakiwa ifike hapa iende juu. Nikampa sababu kadhaa, lakini nikamwambia tuingie kwanza kwenye meeting ili watu wengine waone na wewe ufaidike na hiki kitu. Kwa hiyo na kitu ambacho nakiona hapa, we have to break this point here. Tutavunja hapa, tutavunja katika hii point hapa. Ndio kitu anachokiona kwamba kuna high probability ya kuvunja hapo. Tukaja hapa kwanza, then tukija hapa ndo tutaangalia kwamba hii market inaweza ikatutengenezea kitu cha namna hii, kwamba ikaja kama this was A, this was B and this will be C, then market will be moving up. Kwamba hii market inaweza ikatutengenezea kitu cha namna hiyo, kwamba market labda iwe ilikuwa inatengeneza kitu cha namna hii hapa. Kwa watu ambao wanacheza na market structure vizuri, utajua kabisa kwamba hapa tuna probability ya kupata either kitu ambacho tunasema ni flat, ambao tunasema ni flat. Sasa ni flat ya namna gani? Sometimes unaweza ukapata, kwa mfano hapa hii market imeshavunja hii ambayo ilikuwa ni previous swing formation ya 0 point ya A, kwamba hapa kama this was A, this is B, then this is C. Sasa kama ilivunja huku ime fake out then imerudi ndani, manake tunaweza tukapata kwenye point C nayo tukapata fake out, yani tukapata kitu cha namna hii, tukapata hiki kitu hapo kwamba if market ili break katika hii point hapa, ili break hapa, then hii market kuna swing formation ya chini ambayo tunayo hapa, then hii market tuna swing formation ya juu hapa, kitu cha namna hiyo, kwamba tunaweza tukapata kitu cha namna hii, kwamba hii market wakati ina move tunaweza tukapata kitu cha namna hii, tukapata hiki kitu, alafu tukapata hiki kitu, kwamba hii point A, point B, then point C. Point C ikawa na fake out, yani ika fake katika hii. Kwa nini? Kwa sababu B ili fake out huku juu. Kwa hiyo hii point C tunaweza nayo tukapata fake out ili market iende wapi? Iende juu. Kwa hiyo what you trade you have to be very careful. Na ukiangalia katika hii point C, ukiangalia left side kuna liquidity ambayo iko hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaja tukachukua ika fake out katika hii point, ikachukua hizi liquidity then ikaenda hapo. Lakini ukiwa katika ndani ambayo tunasema ni expanded, flat, ukawa kwenye expanded flat, then hiyo market ikaenda huko juu. So you have to be very careful unapokuwa una trade market yoyote, kwamba ujue kwamba which kind of move are you trading, kwamba ni move gani ambayo unaitrade na cycle gani ambayo unaitrade. Ukishajua hivyo hapo unakuja unaangalia which liquidity am I trading, ni liquidity ya namna gani? Je, ni valid liquidity au ni invalid liquidity? Ukishajua hicho kitu, you have to go with that trade. Unaenda nayo ukiwa unajua kwamba hiki na kitrade kwa sababu ya hiki na hiki na kitrade kwa sababu ya kitu fulani. Kwa unaenda kuweka entry yangu hapo kwa sababu na hiki kitu, naenda kuweka take profit yangu sehemu fulani kwa sababu na hiki kitu, na SL yangu itakuwa sehemu fulani kwa sababu na hiki kitu. Kwa hiyo you define each and everything you have katika hiyo market. Ndio kitu ambacho tunakuwa tunakifanya ukiwa una trade kwa kutumia technical analysis. Hii tunasema ni technical analysis ambayo unaifanya hapo. Bila shaka nimeeleweka hapo na kila mmoja amenielewa hapo. Lakini hii market kama kuna mtu ambaye bado hajaingia sokoni, yani bado hujaingia sokoni, hii market inatakiwa utulie kwanza katika hii current price, kwa sababu ina possibility mbili. Ina possibility mbili kwa namna gani? Hii market inaweza ikafanya kitu cha namna hii, kwamba hii market ilifanya hiki kitu then ikafanya hivi then ikavunja hii swing formation ambayo ilikuwa ni minor. Then hii market ilipofika huku imekuja kukutengenezea inside swing formation hapa, then hapa ikivunja katika hii eneo ambapo mpaka sasa hivi imeshavunja pips chache sana, ni pips chache sana. Kwa hii market inaweza ikafanya hivi, ikafanya hivi, ikarudi hapa, ikarudi katika hii point, ikarudi kama overthrow, ikaenda. Lakini hii market ina probability ya kufanya hiki kitu kwamba kwa sababu tuna inside swing formation hapa, hii market inaweza ikafanya hiki kitu ikarudi kwenye inside swing hapa, alafu market ikafanyaje?
ikaenda huko. Kwa hiyo sasa ni kitu gani ambacho inatakiwa ukiangalie? Kwa sababu tunasema market kwenye current price ndipo inapokupa kitu cha kukifanyia kazi, kwamba the current price ndo ile namna ya kufanyia maamuzi kwamba sasa hivi hii market niichukue kwa sababu imenipatia kitu fulani, au niiache kwa sababu bado haijanipatia kitu fulani. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini hapo. Kwa mfano, kuna watu ambao mpaka sasa hivi pending zao ziko hapo. Kwa nini pending zao ziko hapo? Kwa sababu ilishatengeneza shift ndogo katika hii point hapa. Kwa anasubiri kwamba hii market the main move ya kuitrade ni down move, ni down, ni move ya chini, move ya chini. Na kuna mtu mwingine ambaye ametumia stop order katika hii point, anategemea kwamba hii market kwa kuwa imeshavunja hapa na inategemea kuvunja hapa, anategemea apate swing ndogo hapa. Ikifanya swing ndogo hapa, anaweka stop order hapa ambayo ni sell stop, anaweka sell stop katika hii point hapa, kwamba hii market inapotoka hapa inamchukua na inaenda naye huko. Ingawa pending za sell stop zinakuwa na risk inakuwa kubwa zaidi kuliko zile limit order. Limit order kidogo zinakuwa na reward na risk ambayo ni very calculated, inakuwa calculated, lakini hizi nyinginezo zinakuwa kidogo zinakuwa ni changamoto. Kwa kuna mtu ambaye anategemea aje ingilia hapa, kuna mtu ambaye anaingilia hapa. Whatever wewe unafanyaje, unatumia liquidity za namna gani sokoni? Hapo ndipo tunapokuwa tunatofautiana kutoka kwa trader mmoja na trader mwingine. Nadhani kwa GBP JPY, nadhani kuna kila mmoja ameelewa hapo ni kitu gani ambacho ilitakiwa akifanye hapo, na unaweza ukauliza swali aidha kwa kuandika message kwenye grupu hapo, au unaweza ukaongea hapa kama unaweza ukasikika. Ukiona una nani, unaweza ukainterfere tu wakati naendelea, wewe ongea tu, mimi nitakusikia vizuri na nitakuelewa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hapa kitu ambacho tunakingoja hapa na hii market kuja kuangukia katika hii point hapa, ndio mazingira ambayo tunaingoja hii market ili jikamilishe hiyo structure. Kama ni continuation ya kwenda juu ije iende, kama itatupa continuation nyingine ya kwenda chini katika hayo hayo mazingira tutaiona. Kwa hiyo we react according na structure ambazo zinatupa sokoni. Baada ya kutoka kwa GJ, na kwa kuwa hakuna mtu aliye interfere, manake hakuna swali, njoo uone kwenye pair za USD. Kila muda na kuwa natoa update kwa juu ya pair ya USD. Kwa mfano ni Euro USD, Euro USD. Jana tulikuwa tunamwangalia sana katika bearish form, tukawa tunamwangalia kwamba hii market katika bullish form kwamba inaweza ikafika hapa katika hii point. Kuna watu ambao wakawa wanasema entry yako haitafikiwa, lakini imefikiwa na ikawa faked out, yani SL ikachukuliwa. Na kwenye group nilitoa angalizo kwamba hii order yenyewe ambayo unaenda kuiweka kwa Euro USD, you have to be very careful. SL ni muhimu zaidi kuliko hata order yenyewe, kwamba sometimes hata kuichukua order yenyewe inatakiwa uwe makini zaidi, au uachane nayo, usiichukue kabisa kufuatana na market ilivyokaa. Let us say tuanzie hapa kwenye hii time frame. Angalia kwenye weekly time frame namna hii market imekaa market ya namna hii. Ni siku zote nimekuja kuambia kwamba hii market kwa namna ambavyo inatembea kwenye hii time frame, we have a bearish market structure au market trend. Bado tupo kwenye market structure ambayo inatupeleka kwamba tupo kwenye down trend. Unaiangalia hii market inavyo move kuanzia, maana ilianzia hapo, bado tuna move kwenda wapi? Kwenda chini. Sasa ukiangalia hii market kwa namna ambavyo inatembea kwenye hizi swings, inatembea kwenye swings za namna hii, inatembea kwenye hizi swings. Sawa sawa. Ingawa kuna mtu anakwambia ah, mbona hasa hapa ilishavunja, kwa nini tusichole hii kwamba market hapa mbona ilishavunja hapa, ilishavunja hapa. Sasa ilishavunjaje? Kwa sababu ilitakia ivunje hapa, ilitest hapa alafu iondoke. Sasa unakuja kuiangalia, manake hii ipo inside ya hiki kitu, ipo ndani ya hiyo. Kwa hii market we still going down, bado ipo katika bearish move ya namna hiyo. Sasa ukija kuiangalia kwamba hiyo market ina tabia ya kutengeneza hiki kitu kwamba inatengeneza kitu cha namna hii kwamba hii ni impulse, hii ni total inducement, hii ni inducement ndefu, hii ni impulse, then hii ni inducement. Then usishangae tukaja tukapata hiki kitu. Ndio kitu ambacho nawaambia muda wote kwamba usishangae tukaja tukavunja hii low tukaja hapa kwa sababu hii market ina tabia hii kwamba ilipotengeneza hiki kitu, Ilipotengeneza hii impulse ilitengeneza inducement ndogo hapa, lakini ikaja ikavunjwa juu, manake ikawa ni total inducement kubwa, sawa sawa, manake ilitengeneza flat kubwa, flat ya namna hii ambayo ni kubwa, kwamba if this is A, this is B and this is C, then market imeenda. Umenielewa hicho kitu? Kwa hiyo hii ilikuwa ni ndogo sana hapa, ili fake out kidogo afu ikarudi juu, kwa sababu ilifika kwenye hii ambayo tunasema ni demand zone, ilikuwa kwenye demand zone ambayo kama unakumbuka kwenye demand zone kunakuwa na liquidity. Ukiangalia left side huku utakuta kwamba kuna liquidity ambazo zilikuwa hapa ndio zilizoipush hii market kuja katika hii point. Kwa tukapata hii correction kubwa. Lakini ndani ya correction hii kubwa utakuta kwamba market ilikuwa inatembea kwa impulse correction impulse. Sasa impulse correction impulse correction impulse correction impulse, then inapata move ya kuja kutengeneza hii C. Ndani ya hiyo unapata impulse correction impulse correction impulse, then market inafanyaje? Inawasha kwenda chini kutengeneza impulse nyingine kulingana na trend halisi ya hii weekly time frame ilivyo. Kwa hiyo sasa unakuja kuangalia kwamba hii inaweza ikawa ni impulse ingawa haijafika kwenye demand zone, hii ikawa ni inducement ambayo tunasema ni major inducement kwa sababu ni kubwa, ni major inducement. Then tukapata hapa impulse nyingine ambayo ni motive wave kubwa kabisa, ambayo unaweza ukapata kwamba hii market ikaenda ndani yake, tukawa tunapata correction za kawaida wakati hii market inakuja hapa chini. Kwa hiyo you have to be very careful unapokuwa unafanya move kwenye move yoyote au unapo trade move yoyote kwa hizi USD pair, na huyu ni euro USD. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana. Sasa kitu ambacho nakiona hapa, kwa nini nasema hii inaweza ikawa ilikuwa ni inducement? Ukija kuiangalia hii market ilipotoka katika hili eneo, ilitoka katika hili eneo hapa juu, ilitoka katika hii maeneo. Kwa hii ni impulse kutoka hapa mpaka hapa. Sasa ukija kuangalia kwamba hii market wakati inatoka hapa ilikuwa inaacha hizi liquidity ndani yake, na hii market ilikuwa ina react, ikifika kwenye liquidity ina react, ikifika kwenye liquidity ina react. Sasa reaction baada ya kufika kwenye hii liquidity ya hapa, kwa sababu imekuja kureact kwenye overthrow, ndani yake hapa kuna overthrow hapa, imekuja kureact hapa. Angalia hii move ilipotoka hapa kuja huku. Kwa hii market imekuja kuvunja hizi liquidity katika hili eneo, imevunja hapa. Sasa inaweza ikalivunja tu ikalitest, alafu market ikafanyaje? Ikaenda huku kulingana na move ambayo tulikuwa tunatoka nayo huku kuja kulisize hii demand ambayo tunayo huku. Kwa inatakiwa uwe makini sana ambapo unakuwa unailazimisha kwamba hii market labda ifike katika haya mazingira then iende. Kwa hiyo watu ambao wametrade hii bearish move wapo comfortable zaidi kuliko wale ambao wanahitaji kwamba hii market wapate reversal iende huko juu. So you have to be very careful unapofanya move za namna hiyo. Nadhani nimeeleweka kwa hiyo nani kwa Euro USD, nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hiyo move ambayo tunaiona hapa, unakuja kuangalia kwamba jana ukija kwenye time frame ya 4 hour hapo tulikuwa tuna deal na haka ka move hapo kwamba hii market kwa kuwa imetengeneza kitu cha namna hii hapa, tulikuwa tunaangalia kwamba hiki kitu, lakini kumbuka nilisema hizo liquidity za kwenye time frame ndogo haziwezi zikaipinga liquidity ya kwenye time frame kubwa, kwamba huwezi ukakuta liquidity ya time frame ya 4 hour ikaenda kukua kinzani na liquidity ya kwenye time frame nini ya weekly time frame, kitu ambacho sio kweli. Itaenda kuwa retested tu, itafanya retest ya kawaida then market inaenda. Kwa entry zenye tulikuwa tunaziangalia sana zilikuwa hapa, zilikuwa katika hii point hapa, katika hii point, katika point hii, kwamba hii market ikifika kwenye hizi liquidity, wengi tulikuwa tunaiangalia kama hizo itakuja kuifanyaje, kuzichukua hizo liquidity hapa, then market tutaenda nayo wapi? Tutaenda nayo kule juu, ambayo ilikuwa ni probability ndogo sana kufanya hivyo kulingana na market flow iliyopo kwenye time frame kubwa. Sasa hapa tunaweza tukapata kitu cha namna hii tu kwamba hit hapa ikaja ikalitest hapa, then market ikaendelea kwenda wapi? Kwenda down. Tunaweza tukapata hicho kitu, au market ikaja kulisize tu hapa kwa sababu iliacha inside formation hapo, then market ikaendelea wapi? Kwenda chini. So kuangalia bearish orders ni kitu cha msingi sana kwa hizi pair za sasa hivi ambazo ni USD quotes kuliko kuangalia bullish move. Ni kitu ambacho inatakiwa umakini uongezeke. Sasa ukija kwa mfano ukiangalia ndugu yake mwingine Euro USD, ukimwangalia pound dollar namna anatembea ambao tunasema ni GBP USD, ukimwangalia namna ambavyo anatembea hapo, Utakuja kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika. Let us say kwa mfano tutumie hii weekly time frame, namna ambavyo anatembea, unakuja kuangalia kwamba move ni zile zile zinafanana namna ambavyo anatembea. Unakuja kuangalia kwamba katika haya mazingira amekuja kuanzia katika hili eneo, anatengeneza impulse, then this is inducement, kwa sababu huku alikuwa na inducement, then akafanya impulse, then hii ni inducement katika hili eneo. Amekuja kufanya katika liquidity za maeneo haya hapa, amefanya hii kufuata hizi liquidity hapa, amefanya hiki kitu. Ukipima fibo kuanzia hapa mpaka hapo, utakuja kuangalia kwamba lazima atakuwa amerudia kwenye potential fibo katika hili eneo hapa. Sasa kuna watu ambao wanakuja kuangalia kwamba hii market baada ya kufanya hicho kitu, kwamba anakuja kuangalia kwamba hapa kuna liquidity hizi, kwa hii market labda imekuja kuresize kwamba hii market ikifika hapa then itakuja kwenda katika hili eneo, kitu ambacho kidogo probability yake ni ndogo sana, ni ndogo mno. Ni bora ukamtrade kwa macho hata kama ataenda huko ukiwa unamwangalia tu kuliko ukachukua action ya kuingia sokoni, kwa sababu ana 90% za kukutoa sokoni kuliko kupeleka katika eneo lako ambalo unalihitaji. Kwa nini? Kwa sababu ametengeneza kitu cha namna hii, kitu ambacho amekuja kukutengenezea, amekutengeneza kitu cha namna hii hapa, amekuja kutengenezea hii kama correction. This is a correction kwamba hii market inaenda huku. Hii ni inducement ya kawaida ya hii market kwamba inaweza ikaenda huku. Sasa kitu ambacho inatakiwa uangalie kwa wale watu ambao wanachanganya technical with fundamental analysis, ukiangalia PMI, ukiangalia GDP, ukiangalia CPI ambazo zimetoka za USD, zote zinakuja kukwambia ni namna gani inatakiwa umtrade nani USD pair. Unaangalia fundamental namna ambazo zinakuwa zinakuelekeza wapi market, wapi USD pair zinatakiwa kwenda, na uzuri technical analysis zinakuja kusupport fundamental ni nini ambacho zinasema, kwamba ukicombine fundamental ukicombine na technical unakuja kupata kitu ambacho ni very strong, unakuwa unapata comfortable move, unapata move ambayo ni sahihi zaidi. Kwa una combine unakuja kuangalia kwamba PMI ambayo imetoka, GDP ambayo imetoka, unakuja kuangalia CPI ambayo imetoka, unakuja kuzidefine zinamaanisha nini, ni nini ambacho kinaendelea kwa USD pair. Unakuja kuelewa kwamba kumbe nikizijumlisha zote hizi zinamaanisha kitu cha namna hii. Kwa hiyo move ambazo unakuwa una trade, unakuwa una trade depending na kile kitu ambacho umekiona kwa zile news ambazo zilikuwa zimepita huko. Na kuna jamaa ambaye anawatumia kidogo fundamental notes kwenye group, anaziweka vizuri sana, ingawa kuna mtu alisema ni za manyubai. Ni kweli ni za manyubai kwa sababu asingeweza kutuma kuanzia zile strong kwamba ameanza kutuma sasa huko advanced, wakati huku kuna watu ambao hawajui zile za mwanzo kwamba zipoje. Kwa ukipata uwiano halisi ukasoma hizo za manyubai ukaja hizi advanced, maana unakuwa vizuri sana kwenye technical, unakuwa vizuri sana kwenye fundamental. Kwa hiyo utapata kitu hapo. Kwa hiyo cha msingi wakupe kwanza mwanga kwamba unaanzia hapa, then utaendelea huko mbele. Kama unataka kutafuta advanced, unaweza ukatafuta mwalimu au ukatafuta vitu vingine zaidi huko mtandaoni, na utapitia wapi, unasoma tu ili mradi mambo yaende sawa sawa. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo inatakiwa ufanye. Kwa hiyo zile news zote za USD ukikaa chini ukazichukua au zichukue kuanzia news za mwezi Julai mpaka sasa hivi hapa tulipo, angalia USD news zake zipoje, zote zilizotoka zipoje. Ukizicombine utapata maana yake ni nini ambacho zinamaanisha. Ndio maana umeona kwamba USD yuko very strong sokoni anavyoenda sasa hivi. Sasa ukiangalia hicho utakuja kugundua kwamba hii market tunaweza tukaja huku chini, tukaja huku chini, na hapa tunaweza tukagrab tu hizi liquidity, then we can continue going kulingana na hii market na hizi supply and demand ambazo zimetengenezwa huku. So you have to be very very careful. Kwa hiyo hiyo ni total view, ni major view ya USD pair. Sasa ukiangalia kitu ambacho kimefanyika hapa katika hii current price, kilichofanyika hapa kinafanana kabisa na kitu ambacho kimefanyika kwa Euro USD, ambacho kija katika hii point hapa kwa pound, unakuja kuangalia kwamba tulikuwa tunaangalia hii move kwamba tungepata move fulani hapo, kwamba hii market ingefika hapa ikafanya kitu cha namna hii, kwamba ikaenda huku totally wrong. Unakuja kuangalia hii market ime break, then hii market kama ita break katika hii point Kama ita break, ita retest, then market itafanyaje? Na hii nayo imekuachia swing formation hapa ambayo tunasema ni inside swing formation ambayo iko hapa. Then hii market inaweza ikatoka hapa ikafanya hivi, then market ikaendelea kwenda huko. So you have to monitor, inatakiwa kumonitor na kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kitafanyika katika hizo point, ili ujue kwamba mimi natakiwa niingie wapi na kwa sababu zipi za kwenye hii market. Ili upate hizo sababu lazima ujue market structure, market cycle, liquidity na vitu vinginevyo ambavyo tunapata kwenye market. Nadhani kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Lakini kuna mtu akaniambia kwamba hebu tuangalie kwamba mbona DXY ni kama amefika katika eneo ambalo ni sahihi, labda DXY mbona amefika katika eneo ambalo ni sahihi, inatakiwa afanye reversal. Iweje hizi pair zake zinaendelea kwenda juu? Nikamwambia acha tumuone huyo DXY namna anaenda. Let us say labda tuanze naye hapo kwenye weekly time frame namna ambavyo anakuwa. Sasa ukimwangalia huyu jamaa USD CHF angekupa structure nzuri sana ambayo inaonekana hapa kama imefifia. Yaani kwenye USD CHF unapata structure nzuri zaidi ambayo imekaa vizuri zaidi kuliko iliyopo hapa, kwa sababu tunasema among of the strongest and powerful market structure ni diagonals. Sasa unakuja kuangalia kwamba hizi structures zimekupa ending diagonal. Unakuja kuangalia kwamba hii market imekupa kitu cha namna hii, imekuja kukupatia kitu cha namna hii. Sasa hii market tunaweza tukaja huku. Kumbuka hii ni weekly time frame, tunaweza tukaja huku juu kwamba tukaja tukachukua hizi liquidity hapa. Sasa hii market kama imeshavunja huku, ikaja huku, this move here. DXY akifika huku, jua zile USD pair nyingine zinakoelekea ni mbali sana, kwa sababu if you notice that the DXY have a strongest move or powerful, au muda huyo yupo very strong, manake it means USD atakuwa very powerful, manake it means USD pair zita react according to DXY. Kama atakuwa strong, manake it means USD quotes tutaona zikisell na USD bases tutaona kwamba zikiwa zinafanyaje, zina buy. So you have to react in accordance na hizo na nini na move ya DXY. Sasa ukimwangalia hapa amekutengenezea hii tunasema ni diagonal move. Hii tunasema ni diagonal move ambayo ameitengenezea hapa. Ukitaka kuiona vizuri kwa uzuri zaidi, lakini ukimuona hapa amesimama very strong, amesimama very strong hapa. Anaenda katika mazingira ya hapa juu. Sasa ukitaka kuiona vizuri hii diagonal, njoo hapa kwenye hii time frame, maybe ya time frame ya 4 hour, utakuja kuiona katika hili eneo hapa, katika hili eneo hapa unakuja kuona kwamba ni kitu gani ambacho amekitengeneza katika hii point, katika point hii. Unaona hii point hapa ametengeneza kitu cha namna hii. Ukienda kwa USD CHF kuna chart nimewatumia kwenye group la analysis. Ndio maana kuna watu na washauri kwamba you have ili uchukue maamuzi ya kuwepo kwenye group za FBI, inatakiwa uwepo kwenye lile group la watu wote ambao tuna chat, lile ambao tupo 1800 sijui na point something sasa hivi, alafu uwepo na kwenye lile group la analysis peke yake, kwa sababu lile na chat natuma chat peke yangu, mule hachati mtu mwingine. Kwa hiyo chat zinakuwa zinapatikana kiurahisi kuliko lile la kuchat. Ndio maana halisi ya kutengeneza magroup, nikatengeneza group la vitabu kwamba watu wakiingia huku watapata vitabu tu. Nikatengeneza group la kuchat kwamba mle watu watajadili mambo tofauti tofauti, watu watakuwa wanafanya analysis, wanafanyaje, wanajadili. Nikatengeneza lile pale. Lakini pia nikatengeneza group ambalo watapata analysis zangu tu, kwamba analysis zangu nazifanyaje, nazifanya hivi na hivi. Watakaoziamini watazichukua, wale ambao hawaamini hawatazichukua, kwa sababu sometimes watu wanaweza wakaja kwa ajili ya kulearn au kwa ajili ya kuzichukua au kwa ajili ya kufanya vitu vinginevyo kulingana na matumizi. Watu watazichukua au wataacha. Kwa hiyo nikatengeneza vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo inatakiwa uwepo kote, na kuna watu ambao wamechukua maamuzi zaidi, wapo kwenye zile grupu za ambazo nafundisha, nafanya training, na kuna grupu ambalo nimelitengeneza juzi hapo, nilikuwa nalitangaza hapo. Kama ukichukua nafasi hii unaweza ukalipitia, ukapitia yale maelezo, ukiamua unaweza ukajiunga huko wewe utakavyoamua. Sasa ukija kuangalia hapa, ametengeneza kitu cha namna hii DXY. Ukimwangalia USD CHF amekupa hii structure ni complete. Hizi touches zimekaa vizuri sana. Na ukiangalia USD CHF huwa anatembea exactly na DXY ni mara chache sana watatofautiana, na wakitofautiana watatofautiana kwenye time frame za chini tu, lakini structurally na kila kitu ambacho kinaonekana, zile cycle na kila kitu vitakuwa the same, kila kitu kinakuwa kinaonekana the same. Tofauti ni kwamba unaweza ukaja kwa DXY amekupa labda triangle ambayo inakuonyesha kwamba bwana, hii move tunaenda juu. Unaenda kwa USD CHF amekupa flat, lakini nayo inayokuonyesha kwamba tunaenda wapi? Tunaenda juu. Kwamba watakupa different structures lakini with the same move, with the same meaning, kwamba sasa hivi market inaenda juu au sasa hivi market inaenda chini, watakuwa wanakupa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tofauti inakuwa ni hizo market structure ambazo zinapatikana. Kwa hiyo ukija kumwangalia huyu jamaa, we still having a lot of pips kwa kwenda huko juu. Kwa hiyo ni wewe na namna utakavyo react. Maanake tunaweza tukawa tunapata tu pullback, then market inaenda, pullback, market inaenda, pullback, then market inaenda. Whatever you trade a pullback, it is okay. Ujue kwamba hiyo ni pullback. Unapo trade trend, ujue kwamba hii ni trend. Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba kile kitu ambacho anahusika nacho ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa USD. Tuje kwa AUD. AUD jana na CAD walikuwa kwenye slipping point. Unapokuwa kwa mfano, kuna watu ambao walikuwa nawaambia kwamba pair ambazo zinatakiwa utumie kama titrant. Nadhani kuna kila mmoja aidha amesoma darasa la saba au amefika form 4, wengi wamefika darasa la saba form 4 huko na wengine mpaka chuo huko. Kuna kitu wakati tunafanya experiment tulikuwa tunakiita titrant, ndo kama AUD, AUD CAD na kuna AUD NZ. Kwa nini tunasema AUD Australian? Biashara nyingi ambao wanazifanya wanamtegemea Canada. Sawa sawa, wanamtegemea Canada. Kwa feature, yani ukimuona AUD amezorota, maanake it means na CAD amezorota kiuchumi, wataendana hapo. Maanake Canada akikwama kiuchumi, it means na Australia atakwama, kwa sababu biashara nyingi ambazo zinafanyika Australia zinategemea uchumi wa Canada. Sijui naeleweka hapo. Kwa it means Canada akikwama, it means na Australia atakwama. Sawa sawa. Ukija kwa AUD New Zealand dollar, AUD NZ, ambao hasa wale wapo ukanda mmoja, kwamba Australian na New Zealand ni nchi ambazo zinategemea copper, zinategemea gold, sawa sawa, zipo ukanda mmoja. Kwa hiyo unapokuwa una trade AUD NZ utegemee kukutana na move za ajabu ajabu, unakutana na move ambazo hazieleweki kwa sababu economically na fundamentally wanakuwa wanafanana. Kwa effect zao unaweza ukajikuta ni up and down au zinaacha shadow kubwa sana kiasi kwamba inahitaji mtaji kidogo ambao ni mkubwa, au zitakuwa na kelele nyingi sana ambazo zitakuwa affect wewe ambao una mtaji mdogo. Kwa hiyo you have to be very very careful. Lakini pia unakuja kuangalia kwamba unapokuwa una trade cards lazima ujue tunasema US oil amekaaje, ambao tunasema ni WT, tunasema ni wheat, tunasemaga hivyo TI wheat US oil. Kwa hiyo ukiangalia kwa nini tunamwangalia sana Canada kwa kutumia US oil, kwa sababu tunasema Marekani sometimes anatumia sana mafuta kutoka Canada. Kwa hiyo unatakiwa uangalie effect ya US oil ana yupoje kwenye chart, hivyo hivyo uende kuzi attack zile nini, zile pair za CAD kulingana na namna unapomuona US oil. Manake ukimuona kwamba US oil ni powerful anapanda, manake it means kwa wakati huo tunaangalia sana tunaangalia kwamba CAD pair au CAD atakuwa very strong, sawa sawa. Lakini kama atakuwa ana bearish move, manake tunategemea kwamba CAD atakuwa weak. Sasa sometimes we trade a CAD news by using US oil. Tunaenda kuangalia US oil anaonekanaje, sawa sawa, anaenda anaonekanaje. Sasa tukishajua kwamba yupoje, ndo tunaenda kuziattack zile CAD pair. Lakini sometimes naachana na hiyo hapo, kuna watu ambao wanapenda sana kumtrade USD JPY. USD JPY tunakuwa tunamcompare sana na crude oil. Unapoangalia kwamba kama kuna news ya crude oil, unaenda kumtrade USD JPY, anafanya vizuri sana kwa sababu ana JPY pale, na JPY zinakuwa zina move inversely na oil. Kwa watu ambao wana trade hapo wanaelewa hivyo vitu, lakini the same applied Kwenye CPI tunasema you have to trade USD JPY, anafanya vizuri kwenye hiyo news kwa watu ambao wana trade sana fundamental hapo. Hivyo vitu nadhani kila mmoja anavielewa, kwa kuwa ni trader lazima ufanye research ya vitu vya namna hiyo. Sasa ukidili na kadi hawa na kina nani, inatakiwa ujue. Sasa kwa mfano kuna watu ambao walikuwa wana trade AUD kadi labda jana. Kuna watu walikuwa wana trade labda AUD kadi, huyu hapa. Unakuja kumwangalia kwamba move zake, let us say, tuje hapa. Tuje katika haya mazingira hapa. Hii move yote ameifanya usiku. Hii move hapa. Hii kuanzia katika haya mazingira hapa, manaka ameifanya usiku kwamba alikupa hii move. Lakini angalia hii move ya jana hii. Very tight. Alikuwa na tight move. Kwa nini? Ni kwa sababu ukiangalia AUD pamoja na kadi mwenyewe walikuwa ni wapo holiday. Kwa mtu ambaye aliangalia pale walikuwa ni holiday, wapo kwenye holiday. Sawa sawa. Sasa ukija kuziangalia move zake huyu jamaa kidogo ni move ambazo zinahitaji uelewa mzuri. Na huyu jamaa ili mtrade labda kwa kutumia njia ya kawaida, utrade sana kwa kutumia technical analysis. Kwa sababu ukifuata fundamentals zao zinakuwa zina, yani wewe usione kwamba labda kuna news ya card naenda kutrade AUD card, itakuwa nimechanganyikiwa, siko vizuri. Kwa hiyo kama kuna news ya AUD au kuna news ya AUD, achana na AUD card, ka trade pair nyinginezo ambazo ni za card au ni za AUD. Let us say kwamba naweza nikaenda ku trade labda, na sometimes tuna avoid kumtrade USD card kwa sababu USD na card sometimes wana features zinazofanana. Kwa mfano naweza nikaenda labda kwa kadi nyingine, labda nikaenda nika trade GBP card, Euro card, sawa sawa, naweza nika trade hizo pair. Umenipata hapo? Au Euro AUD, umeshanipata? Nika trade GBP AUD, nika trade hiyo. Lakini sio kwenda kwa AUD card, USD card, kwa sababu USD na card wana features zinazofanana economically, wana depend to each other, wanafanana fanana hao jamaa. Ndio maana Canada na Marekani kidogo wana principal features ambazo zinakuwa zinafanana fanana kidogo. Si inaeleweka hapo? Hivi mpo lakini mnanisikia? Waheshimiwa wakina Kosimudo, mnanielewa kweli? Mmoja aongee kama mnanisikia vizuri.
Nakusikia,
Mnaelewa au mnasikia tu?
nakusikia na kuelewa.
Okay. Kwa hiyo nimesema na nimetoa upeo mkubwa sana wa hichi kitu. Nimedadavua kidogo, nimeingia huku na huku, lakini naomba niseme niishie hapo. Niishie hapo kwa kusema hivyo kwamba kila mmoja afanye analysis kulingana na namna market anavyoielewa. Tumia kila kitu ambacho unacho sokoni. Yaani tumia kila fimbo ulionayo uliofundishwa na mwalimu wako sokoni ili upate chochote. Yaani kile ambacho umefundishwa kitumie vizuri ili mambo yaende sawa sawa. Umenielewa hapo eh? Kwa hiyo nadhani mambo yatakuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunategemea labda kwa mfano namwangalia huyu kwamba anaweza akafika hapa. Kuvunja au kufanya ni matokeo mengine, lakini namwangalia sana kufika hapa kwa sababu kuna liquidity ambazo amezitengeneza katika hii point hapa. Kwa huyu anaweza akafika hapa. Kwa hiyo tumia zile njia ambazo mwalimu wako amekufundisha ili upate chochote wapi? Chochote sokoni. Sawa sawa eh? Chochote sokoni. Nimeeleweka hapo? Meeting yangu imekuwa ni ndefu sana, naomba tuishie hapo, tukutane wakati mwingine nikipata nguvu. Mungu awabariki na asubuhi njema kwenu.